JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Kama kawa kama dawa kama kawaida, mimi nazungumza hapa naitwa Dan Official. Nyuma kamera yupo Mason Creator. E bana, tupo hapa kwa jirani yake na Frank Sio, na amesema kwamba anataka aweze kuzungumza kitu kuhusiana na mke wake ambaye yupo huko RD na Bob nani yule?
Sa.
Bobu G, Bob G amesema kwamba yeye bana ndo mwenye muhusika wa mimba, na amesema kwamba tupo hapa sasa tunataka tuweze kujua kuhusiana na swala kama hili limeenda sana viral.
Sabrina Bobu
Tumesema kwamba tuweze kuzungumza naye kwanza, aweze kutuambia kitu gani ambacho yeye yupo nacho. Mambo vipi dada?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Naona kwamba kuna tetesi ambayo inaendelea hapa kwamba wewe usicheke kwanza, tunataka tuwe serious kuhusiana na swala kama hili.
Yaani nipo serious.
Basi naomba uweze kutuambia kwanza, wewe unaitwa nani na unapatikana wapi?
Mi naitwa Mwaju, napatikana kijiji cha Katwa.
Unapatikana kijiji cha Katwa. Na hapa hapa ndo Frank amezaliwa. Vipi sasa unaizungumziaje kwanza labda hii sakata ambayo inaendelea?
Yeah. Kwanza sielewi. Kwa maana namshangaa mwanamke ni mjinga. Katika wanawake wajinga ni mjinga. Kwa sababu mtu ambaye anajielewa hawezi akasahau baba mwenye mtoto wake. Cha ajabu si tulikuwepo tu, yani tulikuwa tunishapotezea. Frank alikuwa anakataa hiyo mimba.
Ndio.
Lakini familia yake hadi ikaamua kuleta polisi.
Ndio.
Yaani masungusungu akajaa pale wakazingira.
Ndio.
Wakamshurutisha apokee hiyo mimba.
Ndio.
Watu wakasema poa, mtu aweze kakataa mtoto.
Ndio.
Ikakubalika hivyo.
Ndio.
Cha ajabu kama ni gharama imefanyika kweli, huduma ya kula, yani akifanya siku tatu afiki kule.
Ndio. Ndio.
Wajomba zake wanakuja nyumbani.
Ndio.
Mbona umpelekee mtoto wetu matumizi ya kula nini nini? Ikawa ni hivyo tu. Yaani kila gharama alikuwa anaifanya tena kwa kishindo. Lakini cha ajabu tunakuja kusikia mtu mwingine sijui nisemeje jamani.
Kwa hiyo ina maana kwamba hata familia ya kule RD wanajua kwamba mtoto ni wa Frank.
Wanajua hilo kwa sababu asubuhi kuna watu ambao walienda kumwangalia mtoto, afu akauliza cha mshangao mama mkwe wake, akasema mtoto si tunajua ni wa Franksio, lakini tunaona watu wengine wanajitamba. Yaani ile familia kiufupi hatuielewi. Hatuielewi kabisa.
Kitu gani ambacho labda kinakuuma kuhusiana na tukio kama hili?
Yaani kitu ambacho kinanisumbua mie, ule ni mwanamke mwenzangu. Ambacho naweza nikamshauria ajielewe, ajitambue, yani akae chini atulize akili yake.
Basi neno moja kwa Mr. Kipensi ambao huwa anavalia sana vipensi ambaye ni Mnyagomani.
Yaani yeye atulie, amshaurie mwanamke wake, yani mwanamke wao ajielewi.
Yaani ukizungumzia jinsi watu wamejaa hapa ni ina maana kwamba nani Nyagomani ndo anasababisha hili linaendelea. Vipi unaizungumziaje kwanza hivi jinsi amekuja kufika hapa na kusema kwamba mke wa Bob Junior?
Yaani mimi nawaona kama washamba hawaelewi.
Washamba?
Hawaelewi. Kwa sababu mimi mwenyewe siwaelewi. Na ndio maana
Hauelewi. Hauelewi kivipi? Kwa sababu hapa kwenyewe tupo.
Sielewi, kwa maana wao wanajitambisha, afu asubuhi sisi tumepata taarifa mwanamke mwenyewe anapiga simu huku anahakikisha mimi simjui huyo mtoto ni wa nani, ni wa Franksio. Na ndio maana tuwaelewi.
Basi nataka uweze kumaliza sasa.
Tunawaonaona tu.
Unawaonaona. Basi neno moja kwa wale ambao labda wanaichukulia hili kwa uzito sana.
Jamani, nataka niwashauri kitu kimoja. Yaani wapunguze jazba.
Ndio.
Wapunguze jazba kwa sababu mwanamke akili zake hazijawa sawa.
Ndio.
Na ajielewi. Na wanawake wengine wasifanye kitu kama hiki ambacho alikifanya na wasirudilie.
La mwisho ambalo tunalisubiri hapa ni simu kutoka kwa mwanamke mwenyewe. Hii mimba bana, huu mtoto ni mtoto wa mtu fulani. Wewe unaizungumziaje kwa hao watu wawili kwanza? Kwanza
Yaani mimi sina la kuongeza sana kwa sababu hata mtandaoni kwenyewe ukiangalia na ukifuatilia, yani yeye anampigia Franksio simu, ukifuatilia tu vizuri anamwambia mtoto ni wa kwako.
ishakuwa gumu.
Kwa sababu kwanza Franksio ni mwenyewe ni mgonjwa jamani, ni mgonjwa.
Ndio.
Ana maneno mengi, haimstui sana. Yaani mwanamke mwenyewe ajitambue, akae chini aelewe, yani awe sijui nisemeje.
Yeah.
Na ambacho tunaomba kama mtoto ni wa ule arudishe gharama, kwa sababu ni gharama mingi ambayo Franksio ameifanya.
Sawa. Gharama irudi. Ya, ina maana kwamba gharama irudi.
Kwa ule mwanamke. Irudi, na tunahitaji leo leo mbele ya sherehe arudishe gharama.
Kazi hapo hapo sasa kwamba gharama irudi.
Gharama. Nyagu anajidai kweli pesa anazo, arudishe gharama ya Franksio kwa sababu kila kitu, nguo, kiato, huduma zote ambazo Franksio alizifanya kwa huyo mwanamke arudishe.
Bana, asante.
Mbele ya sherehe tunataka tuone, tudhibitishe Katwa nzima gharama zote za Franksio zinarudi.
Asante sana.
Wasijitambe tambe bure ya kumbe laana.
Asante sana.
Sasa mpa mnayo, kama mnayo mrudishe leo leo hivi.
Asante sana. E bana, tumalizie hapa maana sakata linaendelea. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Bye.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.